Kuwa tunapookoka. Leo naenda kuzungumzia eneo zuri sana linasema ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. He has made us sit with him in the heavenly places. Ametufanya tukae naye pamoja naye katika ule ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. And he raised us up together with him and made us sit together, giving us joint sitting with him in the heavenly sphere by virtue of our being in Christ Jesus, the Messiah, the Anointed One. Nisikilize vizuri, wewe uliye mbali na karibu. Tulipookolewa, tulipookoka, tukamwamini kwa hiari, kwa kupenda huyu Bwana Yesu kuwa sasa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huyu Yesu alituinua, alitufufua. Kama kuna kuinuliwa, basi tulikuwa chini. Kama kuna kufufuliwa pamoja naye, basi tulikufa. Tulipookoka tulikufa kwa habari ya dhambi. We died for the sake of sin. Tulikufa kwa habari ya dhambi na uchafu tulioishi. Maandiko mengine anasema tulikuwa mbwa, tulikuwa kama nguruwe. Kwa hivyo Yesu kabla ya mambo yote alituinua, alitufufua. Na unajua mtu akifia dhambi hawezi kuishi dhambi tena. Na mtu akifa lazima azikwe. Basi tukazikwa na Yesu katika mauti yake ya msalaba. Na baada ya kuzikwa na Bwana katika mauti ya msalaba, alipofufuka naye akatuinua, hakutuacha katika mauti ya kaburi au moto wa milele, ile mauti ya pili. Akatuondoa katika hali ya mauti, akatuinua pamoja naye. Kwa maana halisi tulikufa kwa habari ya dhambi. Maisha yetu ya zamani ya ukoo wetu, makabila yetu, familia zetu, itikadi zetu, mila chafu na desturi ambazo zilikuwa haziambatani na Mungu, tabia zetu za asili za kuzaliwa, Adamu aliyekuwa ameharibika, tukafa pamoja naye. Na kwa sababu siku ya tatu alifufuka, hakuona vyema na isingekuwa ukamilifu wa wokovu bila kufufuliwa au kuinuliwa. Unisikilize vizuri. Wokovu ulikamilika pale tu tulipoweza kufufuka pamoja na Bwana katika maisha mapya, uzima mpya na nguvu mpya.
Kumbuka alipotoka kaburini aliwatokea wanafunzi wake na akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na aliposema hivyo akawaambia, enendeni. Kwa lugha rahisi, Yesu alipofufuka hakutuacha katika mauti ya dhambi, alitufufua akatufanya kuwa wapya na tukawa pamoja naye katika hali yake ya kufufuka katika upya wa uzima. Kumbuka nimesema somo tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Kiswahili kinapunguza maana, Kiingereza kinasema in the heavenly sphere, katika sehemu za mbingu, katika ulimwengu wa roho wa mbinguni, wa mbingu. Ni tofauti na kusema tu katika ulimwengu wa roho, japo katika tafasiri tuweze kugawanya mara tatu ulimwengu wa roho. Lakini nianze kwa hali ya kufa kwetu kwa habari ya dhambi. Tukaitubia dhambi, tukajuta, tukalia, tukatubu, tukatakaswa na kusamehewa, kwa maana halisi zikaondolewa milele, tukaifia dhambi. Haina mamlaka nasi, haina ushirika nasi, na si sehemu yetu tena maisha yale. Wokovu, tukafufuliwa pamoja naye Bwana Yesu, na anasema pamoja naye, maanake hatukufufuka wenyewe kwa sababu hatukuwa na uwezo huo. Mwenye uwezo wa kufufua ni Bwana mwenyewe. Na kumbuka ndiye ufufuo na uzima. He is the resurrection and life. Kwa hivyo tulipozifia dhambi zetu, yeye alichukua nafasi ya kutufufua kwa sababu ndiye ufufuo na uzima. Wakati wanamwambia Lazaro amekufa, alimwambia ndugu yake, sikuambia mimi ni ufufuo na uzima? I am the resurrection and life. Twendeni, twendeni. Na ni kweli alienda na akamfufua, kwa sababu ndiye ufufuo na uzima. He is the resurrection and life. Basi akatutoa katika hali ya mauti pamoja naye, na anasema baada ya kutufufua akatuinua mpaka ulimwengu ambao si wa nyama na damu, akaenda nasi tukiwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu huo hauwezi kusomwa kwa dira za kibinadamu, wala kwa nyama na damu, wala kwa macho ya binadamu. Ni ulimwengu unaoonekana tu kwa njia ya roho. Napenda mambo haya. Anasema naye akatufanya tukae. Waelewa, kuketi kuna ishara ya kifalme. Oh my God. Kusimama kuna maana ya kijeshi kijeshi, lakini kukaa pamoja na yeye ambaye ni mfalme, basi ina maana enzini aliko, anakotawala, anakosimamia, anapohudumu, anapoishi, nasi tuishi naye. Unaona nguvu ya wokovu ilivyo ni tofauti na kuikwamania na kuishikilia dini, kwa sababu alituinua pamoja naye akatufufua kutoka katika mauti ya yale ya milele, kwa damu yake ya thamani akatununua.
Na kwa sababu tulikuwa tumekufa kwa habari ya dhambi, tusingaliachwa katika hali hiyo, tulifufuliwa twende naye. Maana yeye ana utu mpya wa kufufuka, nasi tuwe na utu wa rohoni wa kufufuliwa naye. Anasema, and made us sit together, giving us, oh my God, akatufanya tukae pamoja naye. Tukatoka katika viti vya enzi vya ukoo, my God, tukatoka katika viti vya enzi vya vizazi vyetu, tukatoka katika viti vya enzi vya mapepo, mizimu, miungu na roho zinazotawala koo na makabila yetu. Tukatoka katika viti vya enzi vya mapepo na miungu, tukahamia sasa kiti cha enzi cha Jehova Yahweh, kiti cha enzi cha Kristo. Lakini anasema tukakaa naye, hatukusimamishwa. Mtu akikaa anastahili sana. Usikilize, ukienda kwenye sherehe usipewe kiti ukaambiwa simama hapo mpaka sherehe iishe, hauna thamani katika sherehe hiyo. Lakini ukiona wanaambiwa watu sogeeni pembeni, mwachieni kiti, basi ujue hiyo ni baraka. Waonekana kustahili, waonekana usalama, na inawezekana kuna heshima unayopewa. Tulipookolewa tukiketishwa pamoja na Kristo. Inatisha pale tunapojidharau na huku tumeokoka, tunapojidunisha na huku tumeokoka, tunapojiwekea hali ya kuchoka choka, hali ya kinyonge kinyonge, hali dhaifu, hali ya kufa kufa. Nasikia moto unawaka. Tukaketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Japo tuenenda kwa mwili huu, tunaishi katika roho. Maana yake hiyo, japo tuna mwili wa kufa, tunaishi katika roho. Anasema giving us joint sitting with him, na aina ya kuketi ambako tuliketishwa na Bwana katika ulimwengu wa roho ni kuketi kwa kuungamanishwa, joint sitting, kwa kuungamanishwa. Yaani Yesu hapa, mimi hapa, mimi hapa, Yesu hapa. Hapo nilipokaa ndipo Yesu alipo, alipokaa Yesu ndipo nilipo. Akatuketisha naye katika ulimwengu wa roho. Na tukaungamanishwa katika kuketi. Maanake enzini aliko ndiko tuliko. Ndio maana akasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, naenda kuandalia mahali ili nitakapokuwa nanyi mtakuwepo. Kwa lugha rahisi, katika kuokoka kwetu hatuwezi kutenganishwa na Yesu, maana katika ulimwengu wa roho sisi na yeye ni kitu kimoja. Yesu hayuko Mombasa wakati tuko hapa, tuko hapa na yeye yuko hapa. Yuko mbinguni na sisi tuko mbinguni, maana haya ni mambo ya rohoni. Yuko katika ufalme wa Mungu na sisi tupo katika ufalme huo huo, kwa sababu ametufanya tukae katika muungamanisho, joint sitting. Hakuna kwamba mimi nakaa ofisi kuu, nyinyi mkae jikoni. La, akikaa ofisi kuu nasi tunakaa huko huko, kwa sababu tumefanyika kuwa mfungamanisho katika kuketishwa katika enzi. Kwa lugha nyingine pia, watu wanapookoka wanapata nafasi ya kutawala, japo hapo awali walitawaliwa. Mfalme peke yake ndio anakaa. Hata Ahasuero alikaa wakati Esther amesimama. Esther alikuja kukaa tu pale aliponyoshewa fimbo ya kibali. Nasi tulipoketishwa naye akitawala tunatawala. Ndio maana anasema siku ya kuja kwa Bwana atakuja na maelfu kutawala katika Yerusalemu. Kwa nini? Tutakuwa watawala pamoja naye. Ndio maana amesema msipelekane mahakamani au kwa kadhi kwa watu wasiomjua Mungu, maana ninyi hamjui kwamba mtawahukumu hata malaika walioasi. Ai! Wale malaika walioleta mchezo duniani wamefungwa ili wapate adhabu ya milele, ninyi mtawahukumu. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Nasikia asali tamu sana hii. In the heavenly sphere, katika ulimwengu wa kimbingu. Heavenly tafasiri yake sio roho. Kiswahili kimegushi. Heavenly ni ulimwengu wa mbingu. Sio ulimwengu wa roho. Na sphere maana yake kwa tafasiri nyingine ni realm, mahali kuna utawala wa aina fulani, realm, lakini utawala wa kiroho, na heavenly ni kimbingu. Sasa sikiliza, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa kimbingu. Now, ukisoma neno heavenly, hawajaandika katika Biblia heavenlies. Maanake anazungumzia aina moja ya mbingu. Heavenly, ukitafasiri mbingu, kuna mbingu aina tatu. Tulipookoka tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho, lakini anasema katika sehemu za mbingu, sehemu za kiroho za mbingu, na sehemu za kiroho za mbingu zipo aina tatu. Alipotutoa katika mauti ya milele, akatutakasa, ametuosha, ametusamehe na kutuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Alitupeleka kutoka ulimwengu aina mbili za kiroho. Ulimwengu wa kwanza au ulimwengu wa mbingu wa kwanza ni ile mbingu ambayo wanatawala mapepo wachafu, evil spirit. Na hiyo inaanza tangu ardhi, tukiendelea kupanda katika maeneo yote ambayo hatuwezi kuona kwa macho, lakini imegawanyika tena mara ya pili. Ya pili inaitwa ulimwengu wa kiroho, lakini ni mbingu ya pili. Mbingu ya pili ndio wanakaa wakuu wa giza, principalities and powers of darkness. Wale wanakaa mbingu ya pili. Mbingu ya kwanza hii ndio mbingu ambayo wanatawala mapepo wadogo wadogo wachafu, wadogo wadogo hawa. Sasa wale wanasimamia sehemu kubwa ya utawala wa giza, wachawi wakuu, ngome, mamlaka, nguvu za giza, hizo zote zinakaa kwenye mbingu ya pili ambayo wanakaa mpaka malkia wa mbingu, the queen of heaven. Oh. Sasa sikiliza Mungu alivyo wa ajabu. Alipotutoa katika mauti ya milele, ametuokoa, ametutakasa, ametusamehe, akatuinua, akatuvusha ulimwengu wa roho wa kwanza ambao haujatajwa kama ulimwengu wa mbingu takatifu. Hapana, akatupitisha. Kwa hivyo hatuendi kukaa na mapepo tena kwenye ulimwengu usioonekana. Sio mateka, wala hatukai nao katika ulimwengu wao. Ai, ai.
Usikilize vizuri. Akatuvusha ile eneo ambayo na mapepo wachafu, uasherati tunauona mdogo mdogo huu. Hii ni kazi ya mapepo wachafu. Alafu akaenda sehemu ambayo wale wanaotawala ulimwengu wa kwanza wa roho wa kipepo, mapepo wachafu wanaitwa ngome, mamlaka, utawala, wakuu wa giza hili. Kama unasikia mkuu wa giza anakaa huo ulimwengu wa roho wa pili, ambao ni mbingu ya pili, mpaka malkia wa mbingu, Baali, Ashera, au anakaa katika hilo anga. Beelzebul anakaa kwenye mbingu ya pili. Akasema ninyi mmeokolewa, mmetakaswa, mmesafiwa kwa damu ya mwanakondoo. Ninyi si mali yenu tena, na sio chini ya utawala wa roho ya giza. Anasema Paulo, akili zao zimefitanishwa, mioyo yao imetiwa giza. Mlikuwa mnaendeshwa na mkuu wa giza hili. Akasema hamwezi kukaa hapa, maana mmeshaokolewa. Akatuvusha ile mbingu ya pili, akaondoka nasi tena. Sasa sikiliza, akasema sasa nitapeleka mahali mnafaa kukaa katika roho. Akatuingiza katika mbingu takatifu, maanake enzi ya Mungu mwenyewe, ufalme wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Akatuingiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake, ufalme wa Mungu mwenyewe. Nakumbuka ametutoa mateka kwa mbingu ya pili, maana ndiye alikuwa anatawala giza yote duniani, ndiye alikuwa anatawala viwanda vyote vya pombe, makambi ya machangudoa, uasherati na uchafu wa dunia, yanatawala makasino yote, maklabu ya pombe yote. Yule anayekaa juu sana, yule malkia wa mbingu anayefanya watu waombe kupitia sanamu badala ya mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Akatutoa akasema hapa ndio mahali penu. Akatuingiza na akatuketisha pamoja naye katika mbingu takatifu, unaitwa Holy of Holies, mahali ambapo kuna uzuri wa milele, mamlaka ya milele, utukufu wa milele, uzuri usio wa kawaida, paradise, mahali pa wema usiokuwa na kipimo, mahali pa baraka pasipo laana na mauti wala kuzimu wala chochote kichafu, hata kinyonge hakipo. Akatuketisha naye katika huo ulimwengu wa roho. Kwa lugha rahisi, watu wakiokoka